Nilikuwa na msichana nampenda na nina hamu nataka kwenda kumtaka na kumwoa, lakini uwezo sina. Leo kwa kupatikana haya na mimi naoa. Jamani, hili la kuungwa, hili la kugundwa. Hili la kuungwa, kwa sababu hakuna tunayoyataka isipokuwa maslahi kwa jamii. Leo amependeza, na sitoacha pia kumpelekea shukrani ndugu yangu ambaye kwamba ana duka la kanzu. Simama watu wakuone. Duka lake aliita Dishdasha. Dishdasha, mashallah, amesimama na sisi kwa kulifanyisha jambo kama hili. Mimi naomba nikome hapo inshallah, sitaki kwenda sana kwa sababu kuna wengine bado wataka kuzungumza na mingi yamezungumzwa na wakati umekwenda. Kisha kuna na haki nyingine inayotusubiri, na si ajabu ya kwamba ikiadhiniwa akili zetu zote ufikiria haki hiyo na kusudia haki ya tumbo baada ya haki ya swala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa hivi insha Allah ndio tutamtawadhisha Sheikh Muhammad Abdi Obo kiongozwa na waziri wetu wa elimu Dr. Mborali pamoja na kadhi wetu Sheikh Muhammad. Kwa pamoja tuomba hii laini ya mbele tusimame insha Allah kwa heshima zenu na taadhim. Laini ya mbele hii ya Allah tusimameni kwa pamoja tupate kumtawadhisha Sheikh wetu insha Allah kwa kumruhusu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah
La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar,
walillahi alhamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Shukran, shukran, jazakumullahu khairan.
Afwan wa barakallahu fikum. Kitu kimoja muhimu nimekisahau kwa muungano wetu huu. Kwanza tufahamu ya kwamba kongamano kama hili mliloliona kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala, kama alivyouliza doktor, nini baada ya hapa, tuna mingi, na inshallah walimu, mlango uko wazi kwa kila mwalimu kuliunga hili. Kuna mingi mambo ambayo kwamba ya kuendelea, hayatokoma hapa kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Kisha sisi ama mimi tunao viongozi wa kila sub county. Kisauni kunaye kiongozi wake, Changamwe, Jomvu, Likoni, Nyali, kila mahali kuna kiongozi wake, bali na mpaka viongozi wa wote. Na naomba pia msimame kwa mara moja tu kwa nyote mupate kuonekana insha Allah taala. Hiyo ndio ofisi iliyofanya kazi kuu mpaka sote kuweza kufikia hapa, na Mungu Allah tabaraka wa taala azidi kuwapa nguvu na azidi kuwanawirisha wanawiri fi dunia wal akhirah, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umuri dunya wa dini ma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza napenda tu nimkaribishe Sheikh langu baada ya kumaliza Dr. Abdullah Feri hapa, Babu Ali na mashekhe wengine wote ambao kwamba wamezungumza, tukimalizia program kama hii. Mimi najua hao watu wa msikitini wataswali mbele yetu, na sisi jamaa yetu ni kubwa, na tutafanya haraka inshallah, tutakuwa na jamaa yetu, tutaswali pamoja biidhnillahi alkarim. Watu hii jamaa ya kwanza itangulia. Sheikh Juma Ngao, nataka nikupatie kipaza sauti hiki kwa niaba mimi kama waziri wa Mombasa County, uongee na walimu wetu na maimamu wetu. Tafadhali Sheikh.
Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya rabbana salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yaqulu ta'ala: wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, ila al-aya. Mzungumzaji wa madai ambaye tumemtawadhisha leo ndugu yangu Muhammad Obo, imetoa heshima waziri wa elimu rafiki yangu Mheshimiwa Dr. Mwarali. Mwalimu wangu alinisomesha chuo kikuu, lakini hakunichapa, akinikemea tu. Dr. Abdallah Kheri, aliyekuwa mwenyekiti wa Wakfu Commission of Kenya, rafiki yangu kipenzi Mzee Abdallah, Mzee Zubair Nur, maulama mlioko hapa, maustadhi, viongozi wa county na sub county, mama zetu, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine salamu alaikum. Waziri, nikushukuru kwa kunipa fursa hii, na mimi sitaki kusema mengi, lakini nasema Waislamu waendelee kuunda vyama vyao vya kidini viwe vingi. Obo ameunda hiki, wataka mwingine asimame aunde chama cha wazee wa Kiislamu, na atuite hapa tumtawadhishe chama wa wazee wa Kiislamu miaka 70 mpaka 100, watuambie ajenda yao nini kabla ya kwenda akhera ya dawa, na kisajiliwe. Watoke wazee kule kina mama waunde muungano wa kina mama wa Islamu. Watoke wanasiasa walioangushwa kura hawasimami tena, waunde Waislamu walioangushwa kura na chama chao, kwa sababu Uislamu ni dini pana, chama kimoja hakiwezi kukamilisha kila kitu. Niwape tu swala moja la kusikitisha, nafikiri Dr. Abdalla Kheri na Dr. Mwarali watanisapoti. Saa nyingine kunapoitwa mashirika ya dini kwenda kupata msaada kwa serikali, ukienda kule utapata SUPKEM, CIPK, NAMLEF na Jamii. Ni mavingapi? Basi. Alafu pale kuna makanisa 300, kila kanisa ni chama. Anglican wasema ni Anglican, Catholic, Pentecost, lakini ni Wakristo. Sasa kama ni msaada utatoka kwa serikali wa mashirika ya dini, mashirika manne ya Kiislamu, for example, tuseme kila shirika la milioni 2 tu, mashirika manne yatapata milioni 8, mashirika 300 pesa ngapi? Lakini kama kuna chama cha Obo, kuna KEMNAC, kuna SUPKEM, kuna nani, tujaze pale kama 500, tuenda mbele twende mbele. Wakati wa kutengeneza katiba ya Kenya, yaliungana makanisa yakajiita The Church of Kenya, yakiongozwa siku zile na rafiki yangu Rais sasa William Ruto, na akasema hawataki mahakama ya kadhi ibakishwe kwa katiba mpya. Tulibaki Waislamu kidogo sana siku zile, Allah akatusaidia ikabakia. Sasa Kenya the Mosque of Kenya, kuna vyama 300 400, misikiti yote, tukiwa na ari hii ya kuunda vyama kwa malengo mamoja, Ukajenga msikiti, huyo atajiuzuru. Kosa liko wapi? Kutoka watu kuunda chama atakivunja. Ataka ndio jokali leo kama chama na KEMNAC. Na mnajua atakayemgusa Obo, subhanallah, kukitoka chama chengine au shekhe yoyote hapa Pwani, bara, Tanzania, Uganda, lakini yamgusa huyu mzungumzaji wa maustadhi na maimamu wa hapa Mombasa. Utajua Kenya ina vyama na vina wenye viti. Inshallah, huu ndugu yetu na maimamu maustadhi tumetumiwa siku nyingi. Mimi nasomesha madarasa miaka 21. Madarasa mwenyewe kwa Miritini pale An-Nujum al-Islamia. My salary was 1100. 500 ba Yusuf, 300 Islam Ali na 500 Mzee Basmeri pale Jombo. Ilikuwa ni 300. Miaka 20 na sasa siku moja. So ukiona tuko hapa twaja, tumepitia sisi hii hali ya mustari. Ukikitiwa wasikia raha, waenda ushamaiko ushone sana kwa shilingi za 300. Ukienda kwenye hitima, umwambia hitima ni take away. Au si kweli? Si twajua. Haya, ambaye hakusomesha anajua. Kwa hivyo vyama viundwe kwa wingi, na naomba bwana waziri mwambie gavana wetu wa Mombasa inshallah asapoti hivi vyama. Maana kenga matapoti gavana, lakini Sharifu sini Albert. Albert bwana wa mchoyo. Ataka atuoneshe kwamba ni Albert kweli. Vyama hivi sapotiwe hivi. Kwanza nataka Ramadhani ikifika, kama ni chakula, walimu waitwe mahali peke yao. Na mimi ndio pale mbele naomba. Shaelewana? Asante jambo. Mwisho kabisa kumalizia. Ningependa kwa mfano ya Dr. Abdul Khair. Mwalimu wa madarasa si mtu mdogo. Tumekasema khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Hakusema khairukum man ta'allama al-Inglizia wa 'allamahu. Wala kuna darasa hivi. Hakusema. Sasa nataka 2027 iko hai inshallah kusimamisha MCA na wabunge maustadhi inshallah. Na mimi na huyu Obo na wengineo tafuta sponsor. Ikiwa Abdul Samad ana madiwani watano pale au 10 maustadhi, hivi wewe ustadhi mwambie Abdul Samad pale basari za Kisauni zaende kesho, za kesho kutwa, huwezi kusema. Si lazima uzungumze kizungu, kizungu ni lugha tu. Uongozi si lugha. Ingelikuwa uongozi ni kizungu, basi wa China na Wafaransa wasingeona serikali. Maana wasema kizungu, Wafaransa wasema Kifaransa na wa China wasema Kichina. So mtu kuwa jua Kiingereza kuliko ustadhi haimaanishi ana hekima kuliko wewe. Bila shaka amesema lugha ni lugha tu. Kule London hata lazima kuna kizungu. Hapa sina profesa. Kwa hivyo tujipangeni. Sisi kama KEMNAC tuna identify walimu madarasa waliosoma vizuri, mwenye degree, mwenye diploma au PhD, lakini angandamizwa. Safari inshallah jitokeze kwetu KEMNAC na chama cha Sheikh Obechi, tutasimamisha maustadhi na wanyonge wetu inshallah, ma MCA na wabunge. Kwa kama wewe ni mbunge huna agenda ya Sheikh, you will face us inshallah. Na usiogope kusimama. Wala wanasiasa bwana kaenda mashekhe kama tusoma hata mgusa na huyo ndugu yangu Mwarani. Lakini wanasiasa wale ambao ajenda ya ustadhi hana, ajenda ya imamu hana, Ajenda ya msikiti hana, ajenda ya madarasa hana, ana ajenda ya women groups chakacha, ajenda ya youth za mpira, lakini ya dini hana. Tutakuletea shekha kupinge inshallah wewe, na aya na hadithi, tasawufu, balaga na zote kiwanjani. Pigi jambo kubaga na asubuhi na muungano na bloko ni hii. Uoneze kwa rais waziri, uone bloko utakwenda ya Kwale, ya Kilifi, kila mahali. Tukasema ni obo, ni obo. Asubuhi baada ya swala ashapita kwa nyumbani sasa. Wewe wakakata jamani, nyooneni tushamwaga. We are power. Ndio akasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Umoja ni huu. Waislamu Kenya sisi tukiungana hivi na tuko 10% kama sikosei. Rais wa Kenya milioni 4-5 iliyopita tulikuwa na block ya 4 million sisi Waislamu katika nchi hii, tuweka rais na asubuhi. Lakini mwane mwane na kupigana haifai. Tuwe na umoja, mambo ambayo yaleta pamoja yuashike zaidi mambo ambayo ya kutugawanya. Kwa machache nitakomea hapo, na naomba kwa ruhusa yako mwenye heshima, nina kitabu changu hapa Fi Dhilal Rasul volume 2. Hichi kitabu nimeandika kuhusu biashara, uharamu na madhara ya riba katika Qur'an Takatifu, Sunna, Taurati, Zaburi na Injili. Na katika walimu niliowataja hapa, taja mwalimu wangu Dr. Abdul Kheri namtaja hapa, Sheikh langu sasa amekufa, Sharif Said Omar Muhammad Qasim Abed Baalawi namtaja hapa, na shekhe wangu Sheikh Domiro Birikawa namtaja hapa, ama shekhe walisomesha hapa. Kama ulikuwa hujui, jua leo. Naomba nimwite mwalimu wangu Dr. Kheri aje hapa nimpe kopi ya hii volume 2, kwa sababu yeye anajivunia sana na kuandika kitabu. Mwalimu tafadhali, kesho naomba mzungumzaji wa ustadhi na bwana waziri, mpeni mwalimu wangu kitabu bwana. Hakunichapa. Hakunichapa. Mabruk. Asante. Na pili mpe waziri. Obo mpe waziri. Mwalimu. Watatu Zubair Nuru, chamani wangu wa wakfu. Fanya kazi nzuri sana pale wakfu. Karibu muozesha lakini akataka. Sawa. Kazi pia nikupe kopi yako, kazi wetu ulikuwa hapa. Tafadhali. Na yule aliyetuzalia mzungumzaji Sheikh Obo baba. Salamu alaykum baba. Shikamoo mzee. Karibu. Njoo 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 waziri, njoo njoo. Wacha mimi nitakana kidogo. Waziri. Alafu tuna mufti wetu wa Kenya wa baraza la Kamnak, Sheikh Mshali Khamis Mshali. KEMNAC ina Grand Mufti of Kenya, Sheikh Mshali Khamis Mshali. Utampa pia, mpe mufti wetu. Mabwana, huyu ndiye mufti wetu wa KEMNAC, amesoma Pakistan na elimu kwa kweli, lakini mashallah, mabruk. Mabruk Maulana. Dereva, leta vitabu vitano garini, havitoshi hapa, kuna mzee babu hapa hajapata na wengineo inshallah. Asalamu alaykum. Kwa machache nitakoma hapa inshallah. Nawashukuru, lakini nasisitiza mambo ya kutuvuruga tuyacheni jamani. Tuwe jambo ambayo yaleta umoja zaidi kuliko kutuvuruga. Waziri, asante. Asalamu alaykum.
Shukran Sheikh wetu Sheikh Juma Ngao.
Bila kupoteza wakati, sisi tutamkaribisha Maulana Qadhi kidogo tu pia uwe brief inshallah. Barakallahu fiik.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، nafikiri mashekhe wametangulia kuzungumzia jukwaa katika hii jukwaa kuhusu kuwa pamoja na kuwa na umoja, na hii kikao ni kikao ya baraka na kheri kule kutozwa kwa ndugu yetu shekhe yetu Obo. Na mara nyingi mimi huona katika TikTok na YouTube zile zimetuma, kwa sababu mimi siko kwa TikTok wala Facebook, lakini kitaat ambaye huwa hutumwa na inshallah taala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibariki hii kongamano, na vile vile Mungu awape yeye taufiki ya kuendeleza mambo hizi kwa sawasawa, kwa sababu hii ni masala ya umma na ni mazito, tunafaa kumwombea zaidi ili malengo ya hii mkusanyiko yatimie. Langu tu ni madamu maustadhi wako hapa, mara nyingi pale Kadhi's Court tunakuanga na changamoto chungu nzima, na zingine zinatokamana na maustadhi katika misikiti. Na misikiti hiyo mimbar ni muqaddas, na hiyo mimbar ni muhimu sana kwa umma, na nyinyi ndio wenye kusimama katika ile mimbar kila wakati, na una ruhusa ya kusimama pale. Kwa hiyo umma ziko na hali social problems chungu nzima, na hizo social problems zingine zinatufikia ofisini. Problems mbaya hatari, especially ya familia. Sasa hivi tumefika extent ya baadhi ya mashehe kutunga konka certificate katika mtaa na kupea Waislamu. Imefika hiyo extent ambaye tumeshika certificate 7 ambaye ni fake na inatokamana na. Kwa hiyo masala hizi aibu tu tuivute, tupigane naye. Miongoni mwetu kuna watu unaona, kwa sababu kuna imetokea bwana mjeshi alikuwa anataka certificate kwa ajili ya bibi yake aende atiwe katika ile NHIF yake. All of a sudden tukadiscover ile certificate ni fake konka, sasa si certificate imetengenezwa kwa cyber cafe hapo, na sisi tukafanya first pass yetu tukaona no, this is not real certificate. Yaani tumefikia mpaka yule sheikh, lakini na zingine sisi hatutaki kuarrest mtu ovyo ovyo, lakini mambasa hayo tuepuke naye sana. Yule askari akipeleka hiyo apatikane na ile makosa, ile si certificate genuine, niambie hali yake, ni mwenzetu, ni ndugu yetu. So masai hizi tupiganie masala ya social. Waona wanaume wengi wako na irresponsibility ya kutoshughulikia familia zao, ndio breakage ya marriage nyingi inakuwa kwa ajili ya maintenance. Na bwana kuna uwezo lakini ako mtani kule kwa mgoka. Mgoka ndio shida kubwa. Yule mwanaume ako na uwezo lakini haendi kwake, anarudi nyumbani saa 9 ya usiku, saa 8 ya usiku. Kila siku mabinti zetu wanalia wakicollapse na wakoti. This is wajitupe kwa bahari, tunangoja mpaka wajitupe kwa bahari. So mashehe, uko na changamoto chungu nzima sana. Tuongelee mambo yanahusu umma, sio kusengenyana kwa mimbar. Msikiti fulani asengenya msikiti fulani, msikiti fulani asengenya msikiti fulani. Let us stop that. Let us deal with the real issues ya umma, issue ya umma. Umma iko katika hali hatari sana. Let us stop kusengenya imam fulani kasema, fulani kasema. Let us stop that. Haitatusaidia, yenye itatusaidia tunyoshe umma yetu ikuwe katika hali ya usawa. Talaka Chini na tuongee na wanaume, kwa sababu Qur'an pia mara nyingi yaongee na wanaume. Qur'an mara nyingi ina address wanaume tu, hakuna mahali ina address mwanamke kwa mambo ya familia. Lengo rijalu qawamun ala nisa. Kwa hivyo tuangalie masala hizi ni very serious. Hata sisi wenyewe wenye kuhukumu tuwagonjeka, we are sick. Sasa mtu kila siku mtu analia juu yako hapa, kwani usikuwe mgonjwa? You are human, kuna feelings, wewe ni binadamu. Sisi wenyewe ni wagonjwa na hakuna mahali ya kuventilate, ni siri ya umma. Hakuna mahali ya kuventilate, hatuwezi enda pale sokoni, pale mahali ya watu kahawa, tuanze kuongea hizo. No way, ni amana. But nyinyi mashehe, the serious problem ya familia tuongelee huquq. Mimi sisemi mengine hayo, this is very serious. Ni kitu nabashir kila siku, si ati kitu ya kuambiwa, nasikia kwa wenyewe. Alafu masala mengine mashekhe wafaa kuongelea sana. Kuna kitu naitwa I don't submit to the jurisdiction of Kadhi's Court. Nimepata fursa ya kueleza kwa sababu hawa ni mashekhe wetu ndio wamiliki misikiti hizo. Hiyo amana. Watu wanasema mimi sijisilimishi kwa Kadhi's Court, yani sikubaliani na hukumu ya Kiislamu. Na wenye wanafanya wengine ni sisemi. Wenye wanaambia wanarai watu kusema hivyo washangaa. Ni watu, yani utashangaa ukiambiwa. Yani unaambia mimi I don't submit to the jurisdiction of Kadhi's Court, kwa sababu imewekwa pale kwa katiba, imesinikiwa last minute, wewe watumia hiyo. Lengo ni nini wajua? Sikuachi na kadhi hawezi kuacha, utaka hivyo na sikusaidii, weka hivyo hivyo. Hiyo lengo ni kudhulumu yule binti, shida yake isijulikane, anakusaidika. Kwa hivyo mahakama hizi acha, ukishaambiwa I don't submit, wewe pia kanuni nchi inahukumiwa na kanuni, wewe pia wajiondoa. Lakini Muislamu wasimama mbele ya hakimu kadhi asema mimi sihukumiwi na Kiislamu, sikubaliani kuhukumiwa na Kiislamu. That's what means non submission. Maana yake hiyo, I don't submit to the jurisdiction of Kadhi's Court means sitaki hukumu ya Kiislamu, kwa sababu hukumu inayotolewa ni kuambatana na Uislamu. So tukaizi na changamoto, mashehe wengi tumenungunia hayo kwa masikio yao, lakini bahati fursa nyote uko hapa leo, kuna that serious problem ambaye madada zetu wengine tunashindwa kuwasaidia, haatiki wala haishi, basi weka hivyo tu muallaq. Lengo ni kudhulumu yule binti ya Kiislamu ya kuwa wewe huachiki, akadi hawezi kuacha, I don't submit. Huku kwingine mimi sikuachi na sikupi chochote wala maintenance wala nini. There is serious problem. Nikikwambia there is serious problem, that is serious. Mpaka tuongee imetufikia yani kiwango ambaye tunashindwa kuvumilia. So inshallah masala hizi tuisisitize sana, na masala hayo ni very important kwa sababu community without familia ya kisawasawa ni extinct, itakwisha. Kuna watoto bila wazazi wawili itakuwa ni very serious, hakuna watoto. So masala hayo mashehe, shekhe wangu muongelee, very important kwa manabir. Sisi mara nyingi hatutaki kujitokeza sana, kwa sababu kujitokeza wajua compromise mambo mengi. Mtu anasema na kesi yangu mimi kadhi nika hivi, niko hapa mpaka saa ile msikiti niko 1 year and 2 months, watu hawanijui mimi ni kadhi kwa sababu na maskareti, mara naenda hivi mara huko mara, because the moment watu watajua, kila mtu ataletea kesi yako. Hata yule binti ako nyumbani, huyo ashakupata msikitini. Sasa wafanya nini? Washakueleza historia zake. So inshallah ikhwani, masala hizi ni serious. Mimi hayo ndio yenye niko hadhir na yajua, ndio maana na share na nyinyi, kwa sababu hii pia jukwaa ni muhimu sana nyinyi kuwa hapa. I am sharing this with you which is very important, ili tusaidie umma yetu kutokamana na shida, and we share so that tupate namna ya kusuluhisha hizi shida na tuangalie vile tunaweza toa watu wetu katika hii janga ambaye inafanya familia yao kila wakati ibreak.
Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu warahmatullahi Maulana Al-Qadhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nafikiri nitakuwa mfupi tu wa maneno haya yaliyozungumzwa hapa na yapa pongezi. Na la zaidi, mimi napata ujumbe kutoka kwake His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Ametuma pia watu wake hapa kuangalia kunaendelea nini. Analipa pongezi hili na anawapa mabruku wale ambao kwamba wanafanya hii mass wedding. Sheikh Obo umetajwa naye His Excellency katika ujumbe wake kwamba unapewa salamu zake. Alikuwa awe na sisi hapa, lakini kwa sababu zisizoepukika ametoa ujumbe wake na udhuru wake. Sheikh Juma Ngao, sina haja ya kukuambia, ile speech uliyotoa ilikuwa ninakurekodi na nilipotuma napewa pia salamu zako na gavana kwamba mwambie tuko pamoja. Hili la walimu mimi sina haja la kusema mengi. Katika historia yangu mimi nimepitia kama mwalimu wa madrasa na mpaka kufikia hapa nao iza kubwa kama mwalimu wa madrasa. Nawaombea Mwenyezi Mungu atujalie tawfiki. County Government of Mombasa, sisi hatujalisahau hili la walimu. Nimefanya benchmark, tuliambiwa Garissa walimu wanalipwa, mara tukaambiwa Tana River, na zote nime benchmark. Kuna policy za national government ambazo kwamba zatufunga sisi kama county government kutoa mishahara kulipwa walimu, na unajua kila kitu kinakuwa accounted from national government. Lakini gavana tumekaa na yeye vikao vingi, nimeenda Nairobi, nimeangalia wazo la sisi walimu kuwa na sako, nimefanya benchmark na Takwa Sacco, namna gani sisi walimu wetu wa madarasa Mombasa County tutakuwa na sako yetu ambao kwamba mwalimu aweza kusaidika na migao yetu sisi, na anaweza kusaidika pia na ufadhili ambao kwamba tutakuwa tunautafuta nje ya nchi. Tuone walimu kama hawa watasaidika namna gani. Mkiiona ofisi yangu ni ofisi ya Department of Education, na wakati mwingine nafanya masala ya social affairs katika kusaidiana. Wengi tu wamepita guiding and counseling. Hafla zote mimi naweza nikasema takriban zimefanywa Mombasa County baada ya mimi kupewa huu uongozi wa uwaziri, naweza nikasema ni hafla nyingi sana, na kila hafla tunaoenda gavana anakuwa na mkono wake maalum katika kusaidia hafla kama hiyo. Naomba tu Mwenyezi Mungu atutilie taufiki. Bwana Obo, hii ni kazi umeifanya. Mzee wako ulipomsimamisha hapa, nasema labda mbradha yako, Mwenyezi Mungu tumwombea ampatie umri mrefu. Naweza nikamwambia mzee wako ametuzalia simba, na tunatarajia vijana pia walioko wote wawe masimba. Kwa niaba ya County Government of Mombasa na kwa niaba ya mimi kama waziri, nawapa pongezi wote walioshiriki mchakato kama huu. Bwana Juma Ngao, wajua umeniambia walimu wapewe fungu lao, sio? Ramadhani ikija, sijui nini ikija, mimi ninachukua ahadi on behalf of His Excellency Governor, walimu hawa watawekwa mstari wa mbele kwa chochote kile kitakachokuja katika County Government of Mombasa. Kwa haya machache tuwapongeza. Nafikiri hawa bwana harusi sasa, sijui wapo unapanga namna gani? Chief Kadhi, nafikiri utasonga mbele hapa, na huyu Babu Ali pia musongeshe karibu, katika wale wazee wetu wanaotumenta kila wakati sisi. Sheikh langu yuko hapa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Abdullah Khairi, sina haja ya kutaja mambo mengi. Huyu pia amekuwa mentor kwangu kuanzia ni mwanafunzi, na niliporudi tu kutoka Sudani nilimtafuta Dr. Abdullah Khairi. Wakati hapo simu anatumia ni ile ni Nokia 3310, ananiambia daktari, namba zimejaa, niandike kwenye kitabu yangu. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Na nafikiri sasa tutampatia Chief Kadhi achukue usukani na aendelee na pilika zake. Barakallahu fikum.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Inshallah, katika jukwaa hili leo, jukwaa la baraka, sasa tutafanya ardhi nikah ya ndugu zetu na madada zetu 10, na inshallah tutaanza na Said Muhammad na Asma Suleiman, na baba ndio wali Suleiman. Suleiman yuko wapi? Amepeana idhini? Ametoa idhini. Bismillah. Na mahari Said Muhammad na kuozesha Asma Suleiman kwa idhini ya wali wake ambaye ni baba yake kwa mahari uliokubaliana. Umekubali
Kubali kumuoa Asma binti Suleiman
kumwoa Asma Suleiman kwa mahari, kwa idhini ya wali wake kwa mahari tuliyokubaliana.
kwa idhini ya walii wake kwa mahari tuliyokubaliana.
Barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma bil khair. Allahu akbar, mabruk. Takbir, takbir. Baba Asma yuko hapa, Mzee Suleiman ashatoa idhini, ndio baba kaka yake. Inshallah tuna hapo aje sain cheti Abdurrazak Hero Bakari. Abdurrazak Hero Bakari na kuozesha kwa Mariam Rua kwa mahali uliokubaliana. Umekubali
Sema nimekubali.
kumwoa Mariam Rua kwa idhini wali wake kwa mahali tuliyokubaliana. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma bi khair. Allahu akbar.
Bismillah. Bismillah.
Barakallahu lak, barakallahu lak wa baraka alayka wa jamaa bainakuma bi khair. Saleh Shia Abdallah. Saleh Shia Abdallah na kuozesha kwa Mariam Wasi kwa idhini ya wali wake kwa mahali mliokubaliana. Umekubali kumwoa? Naam. Kwa mahali umekubali kumwoa?
Barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khair. Abdulaziz Khamis nimekuozesha Riziki Adzua kwa idhini ya wali wake kwa mahari mliokubaliana. Umekubali? Kumwoa? Naam. Riziki Adzua wali kwa mahari mliokubaliana. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakum. Nimekuozesha Rehema Ali kwa idhini ya wali wake kwa mahari mliokubaliana. Naam. Kubali? Naam. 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 Kwa mahari mliokubaliana. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khair. Rashid Salim na kuozesha Khadija Abdallah kwa idhini ya wali wake kwa mahari mliokubaliana. Umekubali? Kuoa? Naam. Naam. Barakallahu laka wa baraka alayka. Jazakallahu khair. Ali Safari Rashid nakuozesha Hanifa Tiengo kwa idhini ya wali wake kwa mahari mliokubaliana.
Naam.
Umekubali?
Naam, nimekubali kumuoa
Kumwoa? Naam.
kwa mahari tuliyosikilizana.
Nani mmeoa nani?
Hanifa Atieno.
Hanifa Atieno kwa mahari.
Naam, tuliyosikilizana.
Barakallahu laka baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khair. Abubakar Said Kidato na kuozesha Zainab Hussein kwa idhini ya wali wake kwa mahari mliokubaliana. Umekubali?
Naam, kubali kumuoa Zainab Hussein kwa mahari tuliyokubaliana.
Muoa? Naam. Naam. Barakallahu laka baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khair. Maridadi Rua. Maridadi Rua na kuozesha Yasmin Muhammad kwa idhini ya wali wake kwa mahari mliokubaliana. Umekubali? Barakallahu laka baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khair. Ke Ali Mwadima na kuozesha Khadija Abushir kwa idhini ya wali wake kwa mahari mliokubaliana. Umekubali?
Kubali kumuoa Hadija Bashir kwa mahari tuliyosikilizana.
Naam. Muoa? Naam. Barakallahu laka baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khair. Ngoja ngoja. Cheti.
Weka hivyo kwa kinamba. Kisha ule unamuita.
Nafikiri Toro, mimi nimemaliza inshallah simu yangu, tapeana mic kwa Sheikh Baraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupige takbir moja mbili kabla ya kutoa kalima shukri. Takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Tuwapa hongera kwa bwana harusi. Walikuwa wamekaa chini kule, sasa hivi wamekaa wako juu ya stage, kumaanisha wametoka stage ya maisha wameingia stage Nyingine. Kwa hivyo tuwatakia kila la kheri, na kila ambaye ana uzito katika kheri kama hii Mwenyezi Mungu amsahilishie. Asiyokuwa na mke Mungu ampe mke wa kheri, asiyokuwa na mume Mungu ampe mume wa kheri, mwenye maradhi Mwenyezi Mungu ampe shifa kwa baraka ya vikao kama hivi, mwenye mazito Mwenyezi Mungu amtatulie. Mimi nataka kusema neno moja kabla ya kutoa kalimatu shukr. Nimepewa nafasi ya kutoa kalimatu shukr, lakini kabla ya kuwashukuru, napenda kutambua uwepo hapa kwa mwalimu wangu Dr. Abdallah Kheri na wengineo ambaye amenifundisha kule ilipokuwa ni Thika Islamic College, ambapo sasa hivi umeelezwa ni RAF ama ni Umma Tayib, ambapo sasa hivi imepanda daraja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu azidi kutupandisha daraja. Tumeelezwa mambo mengi hapa ambapo kwamba tunafaa tuyaweke katika akili zetu, lakini walimu, maimamu tutumie hikma katika zile ikhtilafu zinazotokea baina yetu. Tataja kisa kimoja. Alisikia shekhe mmoja ambaye Mwenyezi Mungu amemruzuku hikma na busara kwamba kuna msikiti fulani watu wanazozana. Shekhe mmoja ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemruzuku hikma na busara alisikia kuna msikiti watu fulani wanazozana. Ni aibu katika msikiti kuwe kuna mizozo, lakini mmoja katika maduati zetu alituambia sheitani haendi kanisani. Sheitani haendi, akafanye nini shetani kanisani? Mwenyezi Mungu awatoe wale kanisani, kwa sababu watu wameamua kwamba wale watu kanisani ni wake, shetani huja msikitini. Hapa msikitini ndio huja na miguu yake miwili. Sasa watu walizozana kiasi ya kuwa wakataka kugombana, kwamba wengine wanamwambia shekhe akiomba dua huinua mikono yote, huinua mikono yote juu, na wengine wakamwambia kwamba wewe mbona ukiomba dua wainua mikono yote juu? Wengine wamwambia ili ufanye mikono kidogo hivi, kunja mikono kidogo. Sasa huyu shekhe aliposikia ile habari, katika hikma alizompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaenda kuswali kwenye ule msikiti. Ajua kuna ikhtilafu, kuna huu mzozo na lazima ataulizwa hili swali. Akakaribishwa, akaswalisha. Baada ya kuswalisha, akasalimiana na watu, akaambiwa shekhe, hapa kuna jambo limetutatiza. Nisikilize kwa makini, tunamalizia. Kuna jambo shekhe hapa linatatiza. Jambo gani? Huyu imamu hapa akiomba dua yuainua mikono yote, lakini watu wengine maamumu wamwambia, kwa nini wainua mikono yote? Yule shekhe anasema hili tatizo ni dogo, tatizo ni dogo. Kwa hivyo kunapotokea matatizo katika misikiti na madaris, tuyafanye yale matatizo ni madogo na kuyatatua katika hali iliyokuwa mzuri. Yule shekhe akamwambia, tatizo ni gani? Akamwambia wengine wanamwambia huyu imamu aombe dua ainue mikono yote miwili, ainue mikono yote, ainue mikono mpaka juu, na wengine hawataki, ataka ainue mikono kidogo, kama vile unapoomba dua. Yule shekhe akamwambia ni tatizo ni dogo. Mtu ikiwa haja yake ni kubwa, basi ainue mikono kama huyu imamu anapoinua mikono mpaka juu. Lakini mtu kama haja yake ni ndogo, basi akunje mkono kidogo. Wote wakaridhika na wote wakafurahi. Nataraji hii ni katika hikma kubwa ambazo kwamba tunafaa tuzichukue sisi kama duat na walimu na maimamu. Twatoa shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuanza safari kama hii salama mpaka tukafikia hapa leo tunamaliza tukiwa salama, na tunataraji kila mmoja atoke hapa akiwa moyo wake umefunguka, akiwa amefurahi, akiwa ametoka na ujumbe muhimu sana ambao kwamba unawaelekea walimu. Kwa hivyo tunawaambia nyote mliohudhuria, tibtu watwaba mamshaku, imekuwa uzuri kuja kwenu hapa na matembezi yenu. Mwenyezi Mungu awalipe kwa kila hatua mtakayoinua kufika majumbani kwenu, mufike salama. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Na wakati mwingine mtakaposikia kuna chama cha wazee wa Kiislamu kama anavyosema Sheikh Juma hapa, pia tuje kwa wingi namna hii. Utakaposikia kuna chama kingine cha kadhaa wa kadhaa, tuungane ili tuzidishe vyama kama hivi. Huu ni ujumbe muhimu sana ambao kwamba Hafla hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya tabaruk itakuwa ni taharruk. Shapewa shukrani kabisa. Wa baada tabaruk ataharruk, baada ya tabaruk taharaki sasa tutajua zaidi kutoka kwa kiongozi wetu inshallah. Fala tafadhal mashkura, tutulie dua inshallah, tuhudhurishe inshallah, tuhudhurishe nia zetu hapa kwenye dua. Kila mwenye matatizo na hakuna asiyekuwa na matatizo, kila mwenye haja na hakuna asiyekuwa na haja, tuhudhurishe nia zetu. Tafadhali tuwe na utulivu, tupate hii dua. Naona na mawingu yamefunga, ishara nzuri ya kabuli ya jambo kama hili. Kwa hivyo inshallah tuhudhurishe nia zetu na tutie nia katika yale mambo yetu. Mwenyezi Mungu atakabalie dua hii na tusahilishie safari kama hii. Fala tafadhali Sheikh.
Kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma sahhil lana lima nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna umurana kullaha sahla. Allahumma ij'alna umurana kullaha sahla. Allahumma ij'alna umurana kullaha sahla. Allahumma qarribna kulla khair. Allahumma qarribna kulla khair. Allahumma qarribna kulla khair. Wa ba'idna kulla shar. Wa ba'idna kulla shar. Wa ba'idna kulla shar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillah.
Tangazo kidogo. Ukitaka hichi kitabu Fi Dhilali Rasul sallallahu alaihi wasallam kinapatikana katika duka la dawa za kisuna pale kwa Haji Omar Postbus. Kwa Haji Omar, duka la vitabu, duka la dawa za kisuna Postbus. Ukitaka kununua kitabu hiki unanunua pale dukani kwa Haji Omar. Bei atakupa mwenyewe dukani inshallah, muuzaji, lakini bei nafuu. Bei nafuu inshallah. Asalamu alaykum.
Haya, naona haja zenu wote ni si kubwa, maanake sikumuona mtu ameinua mikono mpaka juu. Inshallah Mwenyezi Mungu na mengine ayanyoshe asahilishe. Tunaombwa wageni hawa waheshimiwa wote inshallah tukutane pale Afra Hall. Tukutane pale Afra Hall, na kuna salatu dhuhuri baada ya biriani, msisahau dhamana iko juu yenu, salatu dhuhuri. Kwa hivyo tutaeleza zaidi. Mabwana harusi watakula hapa hapa juu ya stage. Mabwana harusi watakuja. Bwana harusi mmoja asema kuswali vipi? Itabidi mswali jamaa yenu leo, wewe na ahli yako. Utaswali jamaa yako leo na mke wako. Shukran, barakallahu fik. Naam. Haya, mabwana harusi na mabibi harusi, sijui lakini itakuwa vipi sinema? Manake.